Wakati nimeliona ile daraja limevunjwa na kuwekwa vile vilivyowekwa pale, ndo kipindi ambacho pia niliona zile barabara zinachongwa chongwa. Lakini jana nilivyokwenda nimeshangaa kuona zile barabara tayari inaendelea na matengenezo na kuna kipande ambacho tayari kimewekwa lami.
Ile barabara nyingine ya huku.
Ile barabara nyingine. Mbona baba haizoelewi mvua? Maana tuulize wataalamu.
Sasa inategemea na ujenzi ni wa kiwango cha,
Mainjinia mtuambie.
inategemea na utengenezaji. Kwanza barabara inajengwa kwa kiwango gani? Huku wanajenga kwa kiwango cha lami, sio? Sasa lami ile pale, ukishamwaga lami ile pale haina shida, kwa sababu yale ni mafuta ambayo maji wakati mwingine inaweza kaya yanateleza.
Inabidi tutafute mainjinia waje watuambie.
Mainjinia
Kwenye
kwamba muda gani sahihi hasa wa kufanya ujenzi
sio muda sahihi, watuambie tu kama inawezekana kufanya ujenzi na wakati wa mvua chache.
wakati wa mvua.
Wakati wa mvua chache, kwa sababu tuna mvua chache.
Nakumbuka kuna engineer mmoja niliwahi kuongea naye wakati nilikuwa nafuatilia habari kuhusiana na ujenzi wa barabara ya Usomalini kule maili 2. Kulikuwa kuna changamoto ya mvua, na hiyo ndio sababu ambayo ilikuwa inatolewa kwamba tunasubiri kipindi cha mvua kiishe tuanze ujenzi. Tuanze ujenzi. Ilikuwa kila ukienda unaambiwa sababu hiyo.
Basi sawa.
Lakini huku ujenzi daraja limebomolewa kipindi ambacho mvua ndo zinaanza, tunaelekea kwenye mvua na mvua kubwa sasa ndo tunaelekea huko. Na bado pia ujenzi umesimama mpaka hivi sasa.
Hamna mvua kubwa jamani, kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa tuna mvua kuanzia chini ya wastani mpaka wastani.
Tunasema mwezi wa tatu. Kuanzia huu mwezi wa kumi na wa kwanza, wa pili.
Kuanzia mwezi wa kwanza huu. Wa pili, afu tuliambiwa mwezi wa pili hakutokuwa na mvua, ndio.
Wa pili katikati kidogo hakutakuwa na mvua. Yes.
Mwezi wa tatu mvua zitakuwepo, lakini hizo zote za kuanzia chini ya wastani mpaka wastani.
Watatu za chini ya wastani.
Sasa
Lakini inaweza kunyesha kwingine maji yakaja.
tukamtafuta pia diwani wa kata ya Nzuguni, na yeye tuweze kumsikia hasa ni nini ambacho kimekwamisha ujenzi huo, lakini ujenzi unatarajia kukamilika lini ili kuwatoa hofu wakazi wa pale Nzuguni.
Katika ujio wa aliyekuwa waziri wa mambo ya TAMISEMI Ummy Mwalimu kuja kukagua ile barabara ya Nzuguni Mahomanyika ambayo inajengwa kilomita, ilikuwa tumepitisha bajeti kilomita 1. Sasa ilipokuja waziri tulimweleza mimi na mheshimiwa mbunge kwamba hii barabara ni muhimu, akawa ametoa ijengwe kwa kilomita, ile barabara na kilomita 13. Akawa amesema ijengwe kilomita zote 13, TARURA watoe fedha. Lakini tukamweleza tuna changamoto upande wa pili tuna daraja. Akasema basi hela igawanywe, nusu iende kwenye daraja, nusu ingie huko. Baada ya kugawanya tukapata barabara kiwango cha lami kilomita 6.7 na daraja ambalo limeshaanza. Ni changamoto ya mvua na umeona, na anajenga daraja ni Bahaji Construction na ujenzi umeshaanza. Hatuwezi kusema itaisha muda gani kwa sababu sasa tuna changamoto ya nini? Ya mvua. Lakini daraja limeshaanza, tunaomba mvua itakapokamilika itakamilika. Na amesha. Kwa hiyo unapotengeneza daraja na hali ya hewa walisema mvua ya Dodoma itakuwa kubwa, naona kasitisha. Na utengenezaji wa daraja anapoanza mwanzo lazima apewe fedha ya awali. Sasa nayo ilikuwa bado, kwa sababu anayolipa ni TARURA makao makuu moja kwa moja. Sasa paka kuja waanze nalivyoanza na nini na utoaji wa certificate, lakini hiyo imeshakamilika. Sasa hivi ni changamoto ya mvua, mkandarasi atarudi kazini. Hata leo mnavyokuja kunihoji asubuhi nilikuwa na watu wa TARURA pamoja na mkandarasi. Yes, najua wananchi wangu wanalalamika kwamba hapana barabara nini, lakini nitoe rai na niwaombe, tumekuwa na kilio cha muda mwingi sana. Sasa kama tunatengenezewa daraja na kule kuna njia mbadala, daraja lingine lile, basi wapite pale, itakapokamilika watapita hapa. Na hata ukisema weke diversion pale, kwa hali unavyojua ile maji ya pale ni mengi. Kwa hiyo tuwaombe na tushukuru Mwenyezi Mungu na tushukuru serikali ya awamu ya sita imetupa fedha. Miradi Nzuguni imekuwa ni mingi.
Sawa. Ambacho mimi sijakielewa kimsingi, Ambacho sijakielewa.
Kwamba hujakielewa.
Tumeelezwa, kama umemsikiliza vizuri.
Nimemtazama pia vizuri.
Amesema fedha za ujenzi wa daraja hilo zinalipwa na TARURA makao makuu moja kwa moja kwenda kwa mkandarasi.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo mkandarasi bado hajawekewa pesa. Lakini ujenzi umesitishwa kwa sababu ya mvua. Mvua zitakapoisha tutaendelea na ujenzi.
Ndio.
Na hivi vitu viwili hapo mimi vinanichanganya. Kwa hiyo tatizo ni mvua,
Lakini tatizo
au tatizo ni pesa hazijaingia, mkandarasi hajalipwa.
Lakini Mwishoni kama umempata vizuri, amesema anaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa sababu pia imewaingizia fedha. Sasa kuna hizo kauli tatu tata kwamba kuna mvua.
Sijui kama na wewe mtazamaji umesikia na kama umeweza kumuelewa hapo kwenye hizo sentence.